0.
Sawa.
Na nilikuwa pia Morogoro msimu uliopita, Mbagula Day ikitokea pale Simba na kufa. Mechi ya Simba na Prison ilikuwa ina asili ya kuwa mechi nzito. Safari hii kilifemea nini kwenu mkapoteza mechi mkiwa nyumbani? Nini Simba waliwazidi siku ile?
Mpira ni mchezo wa makosa.
Ndio?
Na kucheza na timu kubwa kama ile haitakiwi ufanye makosa aina yoyote. Wale wanajua kutumia nafasi.
Sasa.
Kwa hiyo walichokifanya Simba ni sisi tulikosea wakatuadhibu, na hisi ndio hiyo hiyo moja ambayo sisi tulikosea wakatuadhibu. Baadaye tulirudi, tulikaa kama wachezaji tukaongea, tukafuata maelekezo ya mwalimu kama alivyoelekeza. Ndio maana unaona kipindi cha pili kidogo mechi ilikuwa na uzito kidogo.
Kwa kuna makosa mlifanya, ndio ile kosa moja.
Ndio imetuadhibu.
Simba wakatumia nafasi wakaondoka na pointi 3.
Walionyesha ukubwa wao.
Okay, ule ukubwa ule.
Wewe ni ukubwa.
Timu ya taifa imefuzu kwenda AFCON. Lakini kitu kizuri kilichokuwepo ilikuwa tunaona magolikipa wa mataifa mawili wameondoka kwenye ligi moja kwenye club moja. Huku ni Aishi Manula, Simba Sports Club, Taifa Stars. Huku ni Musa Camara, Guinea, Simba Sports, Ligi Kuu Tanzania Bara. Ulivyotazama hawa magolikipa wawili, wewe jana ukitazama kwenye nafasi yako hiyo golikipa, ulikuwa unaona nini wakati wanafanya majukumu yao ya timu ya taifa? Huku Aishi Manula Tanzania, Musa Camara Guinea, lakini wote mpo nao kwenye ligi moja.
Hicho nacho pia kinasaidia kuonyesha kwamba ligi yetu ni kubwa pia.
Okay?
Kwa ukiangalia tu unaona kwamba kweli ligi yetu inakuwa.
Sawa sawa.
Makipa wote ni wazuri na ni makipa wote wa kisasa kama ulivyosema mwanzo, nilisikia kauli moja umesema.
Ndio? Naam.
Makipa ni wazuri. Hapo sasa ni mwalimu yeye mwenyewe atachagua nani atamfanyia. Niaongelea kwenye kitabu yao.
Simba yao.
Kwa hapo sasa ni mwalimu yeye ataamua bana atamtumia huyu nitamtumia. Lakini kwa mimi makipa wote ni wazuri.
Kwa hiyo Aishi Manula akiwa namba 1 fresh, Musa Camara akibaki namba 1 fresh.
Fresh. Wote ni makipa wazuri kwangu mimi.
Kwa hiyo timu yako anaanza nani jana pale?
Sema hapo nitavayeje ujue.
Wewe kwako jana ungeenda na nani timu yako mchukue mmoja tu aanze.
Ningeenda na hapo nashindwa niende na nani?
Sasa nafasi yako kocha rafiki yangu, wewe kwa kocha kweli wewe?
Ningeenda na Manula kwa sababu moja.
Kwa nini?
Kiwango cha Manula nakiona chokionyesha, aonyeshe kiwango kikubwa sana hizi mechi mbili. Alafu isitoshe alikuwa na muda mrefu hajacheza.
Sawa sawa.
Umeona kwa kiwango alichokionyesha hapo inaonyesha ni jinsi gani ni golikipa mkubwa.
Sawa sawa.
Ukiangalia Manula ana msimu kama mzima hajacheza.
Kabisa.
Lakini angalia hajakucheza mechi timu ya taifa, na ni mechi ambazo ni za muhimu, yani sisi ambao tunatakiwa tushinde tu. Kwa mfano ile mechi tumecheza kule ilikuwa tunatakiwa tushinde.
Sawa sawa. Ethiopia. Kongo tumecheza na Ethiopia, ndio. Na akafanya kazi yake.
Kafanya kazi yake, hajaruhusu goli.
Jana.
Tumekuja jana na ni mechi ambayo ilikuwa ni kubwa, mechi ya pressure yani. Yaani vyovyote vile sisi tushinde. Mwanaume akafanya kazi yake, nampongeza.
Okay.
Taifa limeenda sema hapo tulikuwa tunapahitaji kila mtu.
Okay.
Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa hiyo kwako goalkeeper ungeenda na Aishi Manula sababu umetoa nzuri kwamba amekaa muda mrefu bench lakini kiwango hakijashuka.
Karudi kacheza vile vile ambaye Manula sisi tulikuwa tunamjua. Yule ndo Manula sasa ambaye mimi nilikuwa namjua kwangu mimi.
Bwana wewe. Ndio. Asante sana.
Yule ndo Manula ambaye nilikuwa namjua mimi.
Sasa wewe uko na Mbise hapa Prison. Naona sio mchezo. Sio mchezo.
Maamuzi ya kocha. Kocha ndo anaamua nani amtumie nani amtumie. Kwangu mimi yeyote atakayecheza kwangu mimi.
Au sio? Sawa sawa.
Naombea Mungu, sisi letu ni moja.
Sawa sawa.
Akicheza Mbisa, akicheza Edo, letu ni hili, tupate matokeo, tushinde.
Sawa. Sawa. Moja.
Na wamepambana, walipopambana mechi ambazo tumecheza.
Ndio.